Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV, nimekuja tena Clemence Mwandambo, mshauri wako na ndugu yako. Jambo ambalo nataka kulizungumza siku ya leo ni moja. Kuna vijana wananipigia simu, hivi mwalimu au mshauri au dokta, naona mi mwili wangu unachoka haraka wakati wa tendo la ndoa. Ni kwamba mwili unanyenyuka, mama akitokea unatoweka, akiondoka unafanya kazi kama kawaida, yani unainuka mpaka ninamwagia na maji, lakini akitokea mwili unanyong'onyea, yani uume unakuwa umenyenyuka, alafu unalala. Hasa akitokea ambaye huo mwili unamuhusu mwanamke, mwili unalala. Nataka nikwambie jambo moja, ngono haipo huku, ngono iko hapa. Tendo la ndoa liko hapa. Pakiwa na hofu hapa, hakuna kinachofanyika. Na ndio maana ukiwa peke yako unakuwa na hisia. Akija yule mtu, hisia zinapotea na mwili unalala. Ni kwa sababu unaingiwa na hofu. Narudia sana imada, unaingiwa na hofu. Sasa nikwambie jambo moja, wala usije ukatafuta dawa. Mwanaume aliumbwa kwa ajili ya kutawala, yani kuwa mtawala. Hiyo nataka kulielewa hili swala. Kama unaona hiyo tabia inakuelemea, kama nilivyokuambia, tatizo ni ubongo na mwanaume anatakiwa kuwa mtawala. Tafuta mwanamke ambaye unahisi unaweza ukamtawala, aidha umemzidi umri au naye ni mgeni katika hiyo dunia, akikuona anaona aibu. Usitafute hayo madude ambayo mkiingia tu ndani lishaanza kufungua vifungo, mkiingia ndani lishaanza kufungua suruali, mkishaingia ndani kishaanza kuchangamkia mwili wako. Hana aibu. Yamepita madude, malori na malori yamepita katika mwili wake. Migomba ya ndizi kwake imepita, miparachichi imepita. Huyu ukijikuta wewe mwenyewe bado ni mgeni katika ulimwengu, ni mtu mwenye hofu, usiparamie watu wa namna hii. Mungu akusaidie upate binti mgeni ambaye akikuona anaona aibu, ili ukimtazama wewe ndo unajisikia kidume. Unaelewa? Yaani wewe ndo unajisikia kidume. Unaweza kumtawala. Unaweza kumshika bega bila hofu. Unaweza kumshika mgongo bila hofu. Unaweza kumshika mguu bila hofu. Yeye ndio mwenye hofu. Ukifika hapo ndio utakapofanikiwa. Lakini ujue kwamba tatizo liko kwenye nini? Kwenye ubongo. Ubongo. Kwa jifunze kuwa mtawala, na nguvu ya mwanamke iko katikati ya mapaja. Ukipa dharau umefanikiwa. Si kama nimeeleweka vizuri? Kwa in short, tatizo ni kwamba unakuwa umekosa utawala ndani yako. Usikimbilie midawa ya kuongeza nguvu, utaharibika kabisa na hutakuwa mwanaume. Au wanaotangaza midawa ni wafanya biashara. Ni wafanya biashara. Ngono iko kwenye ubongo, haiko mahali pengine popote. Asante. Na kama una swali utaandika hapo chini, walipoandika comment utauliza swali hapo, tutalijibu humu humu mtandaoni. Mungu akubariki sana. Mtumishi wako Clemence Mwandambo. Usiache kusubscribe LOLEZA TV.